Ndegulaga nziku jane lulu, idahela ijacha. Abagwa mbina. Ninekile lingi hangi linani. Lihumulagi namlomele. Mazehe. Nasimiza kuja ng'wana Lwelu luluhali. Hainyonga ibela mafipa. Ha ng'wa jua likali ng'wana Jimotoli. Tukafungulule gesi hoi. Tenang'we nung'witunja nu Nyingo ng'wana Yesu. Sugu mululu Juma Mlima Ndoke. Tuli hampanda twahashi. Alimanulilo lelezu. Bakabila bitagigi Msukuma gani huyu? Mwenye ndevu za hafsha hivi. Dagapokelwa gisoga sana na ba Emanueli Bundala pamoja nu Mama Paul, mwenyekiti msaidizi.
Juma, wapeleke sasa.
Wamna basabi wibanda mahe nagakuchola
kabapeitokeza gete one safari nasemiza ndehu no kana tukupandikaga maheshuko ukikaga nange nakubitila. Ububeja pye tubutogilwe dunia kanibalike.
Wengwa Manoni.
Na hamu we.
Nchele.
Nane kukwija
katibu msaidizi.
Uzaguni bona busumbufu.
Okamati.
Kuyunjia kwa
Wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana wote, ni kwamba nyakati hizi ni nyakati nzuri kwa ajili ya kwenda kuanza ratiba ya sherehe yetu. Ratiba ya sherehe yetu jinsi ilivyo, Tunaye mgeni rasmi wa sherehe yetu ya siku ya leo ambaye ni mkuu wetu wa wilaya, na muda huu ni wakati wake, muda wowote anaweza kaingia. Tutakuwepo ndani ya eneo hili wakati huu tukiwa tunazungumza na mgeni rasmi wetu mkuu wa wilaya, na baada ya hotuba yake na mambo mengine yote, basi tutaenda kwenye burudani kule uwanjani kwa ajili ya msanii wetu pendwa ambaye tunaye ndani ya maeneo haya siku ya leo, ndugu yetu Limbu kutoka wapi huko? Mtu wa Morogoro, yupo ndani ya eneo letu kwa ajili ya burudani ya ufunguzi wa nyumba yetu nzuri ya kifahari ya kulala wageni. Lakini pamoja na hayo, baada ya kumaliza sherehe burudani za ngoma, jioni tutakuwepo katika viwanja hivi hivi. Matukio mengi sana yataendelea ndani ya ukumbi huu. Kwa hiyo niombe tu wewe tenga muda wako vizuri. Watu wote tutakuwepo mahali hapa. Tumetoa taarifa sehemu mbalimbali. Atakayeenda kupiga mke wake leo kwa sababu amechelewa, basi huyo baba hafai kuwa Mtanzania. Maana yake ratiba yetu ya leo, sherehe yetu, tutakuwepo hapa mpaka saa 4 za usiku. Kwa hiyo hamna shida, watakaopata nafasi ya kuendelea kuwepo tutakuwepo. Na niombe wageni waliko wote wenye kadi, asiondoke hata mtu mmoja. Tuwepo mahali hapa muda wote, tushuhudie matukio yote, ili kwamba kila mmoja aweze kuenda na historia nzuri ya ufunguzi wa jengo la mzee wetu mpendwa sana Jua Kali. Hivyo basi niombe kwamba tuwe sambamba pamoja, tufurahie, turukeruke pamoja. Bamayo mliho? Bamayo mliho? Aha ng'wabyalwa mukalango nege ng'uyo katula ni mpundu koi. Ulu wajago ku mabugeni. Mukawilwa angu? Echagagi galupundu ado. Ehe, gekololo. Ehe, gekololo. Sasa hebu tushangilie wote kwa sababu ya uwepo wetu ndani ya eneo hili, mabibi na mabwana, wanaume kwa wanawake, uyamanegano mutulagano awanamlaise notugotugo nokwelele mhayo tori amizaga lya utoshe ate chene. Makofi na vigelegele wote kwa ajili ya Jua Kali. Ehe. Namna hiyo vizuri sana. Sasa pale studio niombe tuangalizie wimbo mmoja mzuri wa Kisukuma, halafu wamama wa Kisukuma waliofundishwa vizuri watainuka, watakuwa wanacheza pamoja hapa pamoja na wababa. Sisi watu wa Ibela Mafipa hatuna makuu, tutacheza pamoja. Aliyezaliwa na miguu ya kusimamia na mama yake basi ainuke. Ambaye mama yake labda alimkosea kumzaa hakuwa na miguu, basi huyu atakaa, tutasema ni mapenzi ya Mungu. Lakini mwenye miguu ya kusimama mpaka nonkwigwa ha nakwene haha ushishe tukulu tutatu angu ete chene isamba hata kulakata vinakabohiya aho nagabasanga baje bamela gabakujaga ing'wi bahiya aho chatulagwa n'abayandiwa chigambitilila hali ngunga. Ehe, niombe tutainuka wote kwa ajili ya kwenda kumpokea. Okay, sawa. Okay, sawa. Niombe sasa mawasiliano yafanyike kwanza, ni tutulie kidogo. Tutulie kidogo. Walioenda wale wametosha. Mwisho pale, ehe. Juzi kwa ajili ya mgeni rasmi, hongera nyingi kwake. Hongera nyingi kwake wakati wa kumpokea. Namna hiyo anapokea maelekezo namna vizuri sana. Vizuri sana anapokea maelekezo namna hiyo vizuri. Wamama sijasikia vigelegele bado. Wamama sijasikia vigelegele bado. Baada ya hapo sasa nimkaribishe mtendaji kwa ajili ya kuendelea na ratiba. Basi nahisi bado atakuwa hajafika, na mimi nipende kusema kwa kumheshimu Mungu, niombe sasa watu wote tusimame ili twende kumwomba Mungu wetu, na tufunike macho tuombe. Baba yetu, Mungu wa mbinguni, Mungu uliye mwema, Mungu ambaye umetukuka sana, Mungu unayestahili sifa na utukufu, tuko mbele zako wanadamu uliyetuumba kwa mapenzi yako, siku ya leo ambayo imekuwa ya kipekee kabisa katikati ya maisha yetu. Tazama Bwana, tumeacha mambo mengine yote, tumekusanyika mahali hapa Kwa ajili ya kazi maalum ambayo imetukusanya. Hivyo Mungu wetu, tuko mbele zako tukurudishe sifa na utukufu ambao umetupa kibali hiki. Tunanyenyekea mbele ya dari yako, tunaomba Mungu uwepo wako na nguvu zako, mapenzi yako yakatawale sherehe hii. Mambo yote yatakayofanyika yafanyike chini ya utukufu wako. Tunaamini wewe ni Mungu wetu, utatutangulia na utatuongoza. Tunaomba kupitia jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwanike bejaga kaya tutatongwa na menze.
Amina. Basi watu wote tuketi.
Gani Basukuma dole bachangamku. Echena dole bachangamku. Bakema bale bachangamku. Bagosha bale bachangamku. Mwanike nagukomeleje. Dinda nagukomeleje. Jago kabeje kaya. Mwanike nagukomeleje. Yane lilange. Elyagwenga gokaya. Jago kabeje kaya. Yane lilange. Sanji ole seka seka lela ole jotola.
Wanachukua matukio mbalimbali, angalia vizuri sana, inapendeza vizuri sana, vizuri sana, vizuri sana.
Mise dole seka seka dole botola.
Baada ya hapo sasa tutaenda tunacheza tunarudi sasa. Twende tunacheza tunarudi.
Sanji ole seka seka lela ole jotola. Kanisa dole seka seka dole botola.
Asante sana mabibi na mabwana, wageni waalikwa wote. Asante studio. Wakati huu ni wakati mzuri kwa ajili ya utambulisho. Hivyo basi niende nimwinue mwenyeji wetu, mtu ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kutuletea utambulisho ili aweze kutuletea utambulisho. Karibu sana.
Mgeni rasmi, nipende kutambulisha watu walioko hapa, nikianza na mzee Jua Kali mwenyewe, popote alipo asimame na apunge mkono. Makofi mengi sana kwa asante. Lakini pia nitambue uwepo wa familia ya mzee Jua Kali kwa pamoja, naomba tusimame na tupunge mkono. Asante, naomba tukae. Lakini kwa umuhimu wa pekee kabisa nitambue uwepo wa wazee wa Nzengo. Wazee wa Nzengo, naomba tusimame tupunge mkono.
Asante.
Wa viongozi wa dini katika eneo letu, popote walipo wasimame wapunge mkono. Tunakushukuru sana, Mungu akubariki. Eneo letu, naomba popote walipo wakiongozwa na mtemi wa kata Mwana Mafulani, naomba tusimame tupunge mkono.
Fipa safi. Ibela Mafipa oye! Mgeni rasmi tumempokea. Mheshimiwa DC tunaye.
Makofi mengi sana kwa mgeni rasmi, ndugu zangu.
Ongeze tena mgeni rasmi, makofi mengi sana kwake. Asante ndugu mgeni rasmi, naomba nitambue uwepo wa wafugaji wa eneo letu hili. Sisi ni wafugaji. Wafugaji, naomba tusimame tupunge mkono. Makofi mengi sana kwa wafugaji wetu. Lakini niunganishe hapo hapo pia wakulima, naomba nao wasimame wapunge mkono. Asante. Asante. Naomba tukae. Lakini nitambue uwepo wa wafanyabiashara wa eneo letu la Ilunde. Mkono wafanyabiashara, asante kwa kuwakilisha, tunawashukuru. Muhimu wa pekee nitambue uwepo wa viongozi, nikianza na serikali ya kijiji cha Ilunde. Afisa mtendaji wa kijiji cha Ilunde au mwakilishi kama yupo, naomba asimame apunge mkono. Asante. Nitambue uwepo wa viongozi wa chama mliotuwakilisha, viongozi wa chama. Yangu sasa nimkaribishe Mheshimiwa diwani ili aweze kuendelea na itifaki.
Jua Kali oye! Diwani je? Asante sana. Ndugu wananchi wenzangu, baada ya utambulisho huo, ningependa kuendelea na taratibu nyingine. Bila shaka mgeni wetu rasmi ameambatana na timu yake ama wasaidizi wake, na ni vizuri pia na wenyewe tungepata kuwafahamu. Nianze na msaidizi wa Mheshimiwa mkuu wa wilaya, naomba wapungie mkono wananchi. Pia tunaye dereva, naomba wasalimie wananchi. Asante. Basi naomba kwa nafasi ya pekee nimpatie kijiti hichi Mheshimiwa diwani aweze pia kuwasalimia.
Wafugaji oye! Wakulima oye! Ilunde oye! Ibela Mafipa oye! Kilimo oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, wataalamu wote ambao umefuatana nao, mimi naitwa Martin Jeremia Mgoloka, diwani wa kata. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nitumie fursa hii kukushukuru sana. Si jambo rahisi, ni shughuli ya kifamilia, ni shughuli ya kijamii, lakini umeonyesha kuithamini kabisa kutoka moyoni. Ni jambo linalofurahisha sana. Nilipata ratiba yako ya kikao cha saa 8 mchana kwa ajili ya shughuli za mwenge, lakini niliona ni vizuri ukanikuta huku. Vyovyote itakavyokuwa tutasafiri pamoja, wala haina shida. Lakini ni jambo la faraja sana, wananchi hao wameendelea kuwepo toka asubuhi kwa ajili ya kusubiri, wana hamu ya kuona unatekeleza lile walilokuomba, lakini wanaamini kuna kile utakachokisema. Kwa ufupi sana, shughuli hii Mheshimiwa mgeni rasmi ni ya mwananchi mwenzetu ndugu Jua Kali Jimotoli ambaye aliamua kuwekeza kwa kutekeleza ilani ya chama na sera za serikali kwamba sasa wakati umefika wafugaji waanze kuvuna mifugo na kuwekeza kwa utaratibu mwingine. Huyu ni mmojawapo, ameonyesha mfano, katuonyesha njia. Kwa hiyo na mimi nafurahi sana kwa wewe kuwa tayari kuja kwa ajili ya kuzindua jengo hili. Karibu sana mkuu wa wilaya. Baada ya kusema hayo, mtendaji endelea na itifaki. Asante.
Na vigelegele kwa Mheshimiwa diwani. Asante sana. Pia.
Kwa nafasi ya pekee sana naomba sasa nimuinue au risala. Nitaomba aliandaliwa kwa ajili ya risala aweze kusogea, tuendelee na ratiba.
Asante afisa mtendaji wa kata ya Ilunde. Ndugu mgeni rasmi, ifuatayo ni risala fupi kwako, yani mgeni rasmi, leo tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2024. Ndugu mgeni rasmi, kwanza kabisa tunatanguliza shukrani za dhati kwako kwa kutenga muda wako na kuja kushirikiana na familia ya mzee Juakali Jimotoli na wanajamii wote. Ndugu mgeni rasmi, na viongozi mbalimbali wakiwemo watemi, viongozi ngazi ya kata na kijiji, viongozi wa chama, viongozi wa dini, wazee maarufu na wageni waalikwa, kwa pamoja tunawakaribisha katika uzinduzi wa Jimotoli Lodge, yaani nyumba ya kulala wageni. Ndugu mgeni rasmi, Bwana Juakali Jimotoli Nkanwa alizaliwa tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 1963. Jina lake la utoto anaitwa Kija Jimotoli Nkanwa. Ndugu mgeni rasmi, ujenzi wa Jimotoli Lodge ulianza tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2018 ukiwa chini ya mzee Juakali Jimotoli. Ndugu mgeni rasmi, jengo hili limejengwa chini ya fundi mkuu, yaani local fundi, ambaye ni Eric Justin Kagoma, fundi mkuu, akishirikiana na Halifa Yahaya Musa Saidia fundi, Ludovic Bernard Njonge fundi umeme. Ndugu mgeni rasmi na viongozi mlioko hapa, jengo hili hadi leo linaenda kuzinduliwa limegharimu takriban shilingi Tanzania milioni 228,987,000. Naomba nirudie kwa idhini yako ndugu mgeni rasmi. Ndugu mgeni rasmi na viongozi mlioko hapa, jengo hili hadi leo linaenda kuzinduliwa limegharimu takriban Tanzania shilingi milioni 22 milioni 220,987,000. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, zipo changamoto alizopitia mzee Juakali. Moja, ugumu wa upatikanaji wa vifaa vya ujenzi. Pili, upungufu wa wataalamu wa usanifu majengo. Tatu, bei duni ya masoko, bei duni ya soko la ng'ombe. Nne, bei duni ya mazao. Ndugu mgeni rasmi, familia ya mzee Juakali inayo maombi machache kwako. Moja, huduma ya umeme. Naomba kurudia. Ndugu mgeni rasmi, familia ya mzee Juakali inayo maombi machache kwako. Moja, inaomba huduma ya umeme iweze kutufikia mapema. Pili, kupatiwa huduma ya ulinzi na usalama. Tatu, kukamilisha maboresho ya miundombinu ikiwemo barabara, maji, mserereko. Nne, inaomba ushirikiano wa kitaaluma wa namna bora ya uendeshaji wa huduma hii. Ndugu mgeni rasmi, familia ya mzee Juakali inatoa shukrani nyingi kwa moja, kwako mgeni rasmi na mkuu wa wilaya yetu. Pili, Mheshimiwa diwani kata ya Ilunde. Tatu, serikali ya kata Na kijiji cha Ilunde. 4, katibu wa mwenyekiti wa kitongoji cha Kivukoni ndugu Matias Paulo Bundala. 5, uongozi wa Sungusungu ukiongozwa na mtemi wa kata Julius Mafulaya Jirani. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, kwa mara nyingine tunatoa shukrani nyingi kwako. Aidha, tunawashukuru wote mliotenga muda wenu kuja kuungana nasi katika tukio letu siku hii ya leo tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2024. Risala hii imesomwa kwenu na ndugu Shija M Ibaraja kwa niaba ya familia ya mzee Jua Kali. Asanteni kwa kunisikiliza.
Naomba nitoe nafasi kwa wenyeji wetu, mzee wangu Jua Kali pamoja na mtemi wa Sungusungu. Nikianza na mtemi wa Sungusungu, nitaomba nawe nikuinue kwa dakika angalau 3 useme neno.
Ibela Mafipa safi. Abasukuma mwatela wamayo. Enkwemba. Baba mwadela baba. Emwisabe. Mlemwala. Jamani ndugu zetu, naona tumebarikiwa kwa ujio wa Mheshimiwa DC mkuu wa wilaya kutufikia, aje aone changamoto za Msukuma alizozifanya. Tulikuwa sisi tunajua kulima na kuimbua na kwenda mnadani kununua kondoo na mbuzi na ng'ombe na kubeba fimbo kuingia porini kuchunga. Kwa hali tulionayo leo, tunaambiwa turekebike, tunaambiwa tuko nyuma, tuboreshe ufugaji au mapato. Kwa kweli Mheshimiwa DC mkuu wa wilaya, tumekubali na tumeitika na tumeanza kazi. Walioanza miaka ya nyuma, naona miaka miwili mbele tuko mbele. Haki ya Mungu hakika tunao. Tunapambana, tutabakiza ng'ombe wa kulima na wa maziwa mchache, lakini tulikuwa tunataka tuwe na makisai yaliyofanya hivi mapembe yakawa kama tandala. Ndiyo kawaida itanifanya nivae kengele miguuni, nitembee nafanya hivi. Sitambui salamu inaanzia wapi. Maziwa nimepiga yamepanda yako hapa. Basi tutakuwa tunakunywa maziwa yatakuwa yanaishia hapa jamani, si ndivyo? Oyo kwetekela oyo kweshigogontwe. Apanda kadebege kamateru akakeshia kwa ginehe. Na togo tologo kukeshana ngwile. Naona ndugu mheshimiwa, mimi ya kuongea ni machache. Msukuma ameamua kufungua hatua, ujionee kwa macho yako, na tutaendelea na tukushukuru. Wengine wanasema kwamba mwanzo ni mgumu, lakini kwetu sisi umekuwa sio mgumu. Tumelia tu leo kwamba DC njoo tuone tulichokifanya, ameinuka anakuja. Usichoke mheshimiwa mkuu wa wilaya, na mwakani tena tunakuita, uwe mwepesi kama ulivyoinuka leo. Asante. Naelewa una makipindi mazito ya harakati. Leo una kikao saa 8 kwenye ofisi yako, lakini umekiacha, umesema ngoja nikawaone wanaharakati. Wahangaikaji hawachoki, ndio sisi. Asante mheshimiwa.
Kupoteza muda, nipende sasa kumuinua mzee wetu ambaye kwa jitihada zake za uwekezaji katika kata yetu amekuwa na nia ya kufanya makubwa sana kwa ajili ya kuleta maendeleo. Nipende sasa kukuinua mzee wangu, mzee wetu, mzee Jua Kali, uweze kusema neno mbele ya mgeni rasmi. Karibu sana.
Arro.
Ilunde safi. Safi. Ibela Mafipa safi. Safi. Nashukuru sana kumuona Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa leo kuja kututembelea. Na mawazo yangu mimi yalikuwa vile, kusema ukweli, kwa mimi mpaka nikaamua kufanya vile, kutoka nizaliwe na mzee nikaanza kuchunga ng'ombe mpaka nikakua nikazaa na watoto. Matokeo sasa tulikuwa Shinyanga hadi Tabora mpaka hadi Mpanda, mpaka sasa hivi watoto wangu wengine wako Mbeya, siwaoni. Kwa hiyo mwisho nikaona kwamba hebu ngoja nijaribu na kuwekeza. Kwa hiyo mimi kazi yangu kuchunga ng'ombe na kulima. Kwa leo Mheshimiwa mkuu wa wilaya napenda akaone masuala ya wachungaji wa ng'ombe.
Sijasikia makofi na vigelegele tena. Makofi na vigelegele. Asante sana mzee wetu. Kumbe kwa nafasi nyingine naomba ni
Ibela Mafipa safi. Ibela Mafipa safi. Mimi kwa majina naitwa Bwana Yahya Dadi Mbulu, katibu tawala wa wilaya ya Mlele. Mara Mpola. Maria Wawa. Watu wa Yanga safi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa diwani ya kata ya Ulunde pamoja na viongozi wote wa meza kuu, kipekee kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kuwa salama mahala hapa ambapo tuna lengo mahususi kabisa kuzindua lodge yetu ambayo inaitwa Jimotoli Lodge. Lakini nikupongeze wewe Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tulikuwa na ratiba nyingi, lakini ukaona pamoja kwa ratiba nyingi ukawiwa kuja kuungana nao na Mlele wenzetu, wana Ibela Mafipa wenzetu kwa ajili ya jambo hili. Lakini kipekee kabisa tumpongeze mzee Jua Kali kwa hatua hii kubwa ambayo ameifanya katika wilaya yetu, lakini katika eneo hili la Ilunde pamoja na Ibela Mafipa. Hakika mjengo tumejionea, mjengo ni mzuri kama mijengo ambayo tunaiona Ilala, Kinondoni na sehemu zingine. Basi bila kupoteza muda, kwa heshima kubwa nikukaribishe Mheshimiwa mkuu wa wilaya ili kuweza kuongea na wananchi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Asanteni kwa kunisikiliza.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbona umenyamaza? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa diwani wetu wa kata ya Ngoma hayo, mbona sisikie hiyo tena? Vigelegele kina mama. Sasa nimesikia tu mayo basi. Mheshimiwa diwani wetu wa kata Mzee Kija. Sasa hii jua kali uishachumia jua kali, sasa unakula kivulini, si ndivyo? Sasa hii jua kali hii ilikuwa ya ujana. Tunakurudishia ile jina lako la ujana Kija. Wewe Mzee Kija pamoja na familia yako, katibu tawala wetu wa wilaya, mtendaji wetu wa kata na watendaji wote mlioko hapa. Huyu tunamuita mtemi wa sungusungu wa kata. Huyu leo anaitwa mwenyekiti wa wafugaji wilaya, au nimekosea?
Kweli mheshimiwa.
Huyu ndio mwenyekiti wa wafugaji wilaya hii. Kwa hiyo Ibela Mafipa mna mwenyekiti wa wafugaji, na nilikuwa nafikiri huyu mwenyekiti wa wafugaji sasa amenionyesha kweli ni mwenyekiti wa wafugaji, kwa sababu katika uongozi wake sasa tunamuona Mzee Kija amefuata yale maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Si ndivyo jamani? Tupige makofi mengi sana. Ndugu zangu wa Ibela Mafipa, nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye amekuwa sababu ya kukutana siku ya leo. Lakini washukuru nyie kwa kuja hapa. Nimshukuru Mzee Kija aka Jua Kali kwa kunialika kuja hapa.
Nilikuwa nawasiliana na watu tofauti tofauti, hata kwa sijui ni nani. Lakini Mzee Kija mwenyewe siwezi kuwasiliana. Mimi tushapigiana hata simu. Unaongea na mimi siku moja. Mimi wala nilikuwa sijui kama ni wewe tunaongea na wewe. Lakini niwaambie, sisi watumishi wa umma, sisi viongozi wa serikali tumetumwa kuja kuwahudumia. Kwa hiyo mnapaswa kutuita wakati wowote ule mkijisikia. Sawa eh? Msitengenezewe maneno. Sisi wakati wowote ule unatuita. Hata ukiwa na birthday unatuita kwamba sasa nimepata mtoto wa kike, akikuwa nitamsomesha ili baadaye awe kama Mama Samia, si ndivyo? Na baadaye akishamaliza shule utamuozesha, si ndivyo? Kwa hata wala leo pata watoto wa kike weupe weupe, niteni tu nije ni tule sherehe, si ndivyo jamani? Lakini mpokee salamu za Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais anawasalimu na Mheshimiwa Rais anawapenda sana. Mheshimiwa Rais ametutuma tufanye kazi na nyie. Au sielewi Kiswahili? Naona nikiongea Kiswahili au niongee Kisukuma. Na? Au nipige kama jamaa sema Ikwemba. Sasa maana Ikwemba si ni nini? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anawapenda sana. Sana sana Mheshimiwa Rais anawapenda. Tumpigie makofi mengi sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais anawapenda na ndio sababu leo kwenye eneo lenu pamoja barabara imetifuliwa tifuliwa, si ndivyo? Si ndio mwanzo mdogo huo, si ndivyo? Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwa ajili ya kufungua barabara ya kutoka Ibera kwenda wapi? Kwenda wapi? Ilunde. Ikifunguliwa kitu gani kinafuata? Baada ya muda tutaweka changarawe, si ndivyo? Baada ya muda changarawe inakaa pembeni, tunaweka nini? Lami. Mheshimiwa Rais ana mapenzi, ana mahaba makubwa sana watu wa Ilunde. Leo Ilunde mna lami. Ilunde kuna lami hamna? Nauliza, Ilunde lami ipo hamna? Sasa usiulize mbona haijaja huku Ibera, inaanza kwanza makao makuu ya nini? Lakini bado Mheshimiwa Rais ameleta kilomita 2 za lami ambazo zinaanza kutengenezwa. Zinakwamia wapi mheshimiwa? Mpaka wapi? Zinafika hapo junction ya Ibera, si ndivyo? Mdogo mdogo, taratibu taratibu. Mnashangaa na Ibera hapa na mnanishawishi sasa. Nikamwambia mheshimiwa mbunge kwamba sasa mbunge, hii lami ikija nyingine, hebu ingiza ingie wapi? Haya ni maombi eh? Mzee mkasema DC amewaahidi, si ndivyo? Kwa sababu huku kuna watu na lami inafuata nani? Watu. Kwa hiyo nitamuomba mheshimiwa mbunge akienda kwa mheshimiwa rais kuomba lami nyingine, ikifika pale haikuwa ipinde kwanza kuja huku. Alafu ifanyeje? Iendelee. Lakini nini? Maombi ya DC, mzee unasema DC aliahidi lami hapa. Nitakuruka asubuhi. Yaani nitakuruka kama wale watu wa Simba wanaorukana kule kwamba hii timu imefanya vibaya, imefanya nini? Nani mchawi? Mimi simo. Lakini Mheshimiwa Rais anawapenda sana. Mtu aliyekuja Ibera hapa wiki mbili tatu zilizopita atashangaa. Hapa kweli kulikuwa hamna umeme, si ndivyo? Umeme tayari umefika wapi? Ilunde, si ndivyo? Tangia uhuru kulikuwa hamna umeme. Lakini leo umeme umeshafika. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Kama Ilunde makao makuu umeme umefika, Ibera itashindikana? Ibera itashindikana? Ndiko tunakoelekea. Kwa hiyo niwaombe sana tuendelee kumwamini Mheshimiwa Rais, tuendelee kumpa sapoti, Endelee kumwombea. Leo naona viwanda vingi vinaanzishwa hapa. Niwaambie katika halmashauri hii ya Mlele, eneo ambalo linakuwa kwa kasi kubwa kama maji moto ilivyo ni hapa Ibera hapa. Hapa. Sasa mzee Jua Kali uniambia hapa Ibera kuna nini, kunakuwa nini? Ili na mimi nianze kukimbia kukamata kiwanja mapema. Sasa Ibera inakuwa kwa kasi kubwa. Na hata gari ambazo zinakuja huku nyingi zinaishia huku. Sio kweli? Huku kuna nini? Kuna nini? Riski ipo na matajiri wako hapa kama mzee Jua Kali. Matajiri oye! Matajiri oye! Matajiri oye! Mbona unasema kwa wasiwasi oye? Mimi uzuri wangu kwenye wilaya hii namshukuru Mheshimiwa Rais kunileta hapa. Na naendelea kumwomba Mheshimiwa Rais aendelee kuniacha huku. Mimi naongoza matajiri. Wewe unataka kuongoza maskini, mimi naongoza matajiri. Watu wenye hela zao. Ukipita kwenye nyumba sasa hivi manini yamejaa? Masalfeti ya nini? Ya mpunga, mahindi na kadhalika. Sio utajiri huo? Huo ndio utajiri. Kwa hiyo niwashukuru sana na niwaambie Mheshimiwa Rais yuko pamoja na nyinyi. Ndugu zangu wa Ibera, mzee wetu Mzee Kija ameonyesha ya 440 ndio amempa matokeo ya kiinua mgongo chake pale. Tupige makofi mengi sana. Na ukipiga hesabu ya kila kwa umri wake, kwa sababu na historia hapa tumeambiwa historia yake. Ukipiga hesabu ya umri wake ni mtu ambaye sasa amestaafu, si ndivyo? Na sasa amesema anastaafu kuchunga na fimbo hataki kutembea nayo, si fimbo sasa ameachia vijana. Anataka ale kuku kwa mrija. Ukilala tu hivi pesa, si ndivyo? Ukinyanyuka ikifika saa 4 ondoka, si ndivyo? Ukilala tena pesa. Pesa zinaenda wapi? Kwake. Anakula kuku kwa nini? Kuku kwa nini? Ameshaandaa maisha yake ya kustaafu. Mzee, hongera sana. Hongera sana. Na anajua kwamba nguvu ya kukimbizana porini imeisha, si ndivyo? Ndio sababu sisi serikali, hata sisi watumishi tunafanya kazi, ikishafika miaka 60 unaenda wapi? Unaenda wapi? Unastaafu. Unakwenda kula nini? Pensheni yako. Na kama uliweka, kama hukuweka, na kama hujaweka inakula kwako, si ndivyo? Kwa hiyo wastaafu watarajiwa wenzangu, tuige mfano wa mzee amestaafu kwenye kazi, sasa anataka kula kuku kwa mrija tu. Kama unabisha kalale pale, uone kama utalala bure kuanzia leo. Naambiwa kuanzia jana ilikuwa bure, si ndivyo? Au unasemaje mzee? Ilikuwa bure, lakini kuanzia leo hela, ametumwa hela na Wasukuma huyu. Kaja kutafuta pesa. Na ameamua, amesema watoto wamesambaa kote, lakini ameamua kupumzika hapa. Na leo hebu waliovaa suti hebu wasimame. Sasa leo rais akitokea hapa leo, pap, hapa tulipo hapa leo, anaweza akajua mkuu wa wilaya ni nani. Anaweza akadhani hao ndio wakuu wa wilaya, si ndivyo? Hebu waliovaa suti wasimame. Wenye suti hebu wasimame. Wenye suti, Wasukuma nyie. Oye. Keni bwana mzee. Kaa tu baba. Tusikilizane kidogo. Suti angetoa wapi? Asingepata hela, si ndivyo? Yaani leo watu wanakunja suti. Na bahati mbaya ungeniambia umepiga suti na mimi ungepiga suti. Sasa leo umenipiga bao hapo.
Oye. Sasa niambieni hapa, akisema suti moja amenunua shilingi ngapi? Sio chini ya 500,000. Kama unabisha kanunue na wewe ya kwako. Ndugu zangu, itoshe kusema leo nimefurahi sana. Nimefurahi sana. Na mimi Mheshimiwa Diwani niko tayari kushirikiana na nyie wakati wowote. Mkinihitaji mimi nakuja. Na leo nilikuwa na kikao cha kwanza, nilianza saa 2 kamili. Nikamaliza saa 5 kamili. Nikamwambia dereva washa taa, anza kukimbia. Na alikuwa na kikao cha pili ambacho kitaanza saa 8. Lakini nipige hii hesabu nikasema liwalo na liwe lazima nifike. Sawa? Ukiona mtu anakualika kwake amekuheshimu. Kama hujaalikwa hujaheshimika. Kwa hiyo mzee, hata ungeniambia saa 8 usiku mimi ningekuja. Kama ningeshindwa kuja kwa sababu ninajua Wafumu ni rafiki zangu, ningewaambia mzee Wafumu tengenezeni mazingira twende. Wafumu oye. Wafumu sasa hivi unajua tuna kazi nyingi sasa hivi eh? Sasa hivi ni season eh? Hao hamjui? Sikusemi wewe bwana. Wewe si mfumo au? Wafumu sasa hivi tunakula hela tu, nakula matokeo. Watu washalima, washafanya mambo yao, wanakuja kwetu. Ombi langu kwenu jamii ambao mko hapa na wafumu mlioko hapa pamoja na wazee wakubwa na wazee maarufu, bado tuna tatizo moja linatusumbua kwenye wilaya yetu, moja tu. Tusikilizane kidogo. Nitumie hadhara hii kuomba. Bado tuna tatizo moja linatusumbua kwenye wilaya yetu. Bado tumekuwa tunapokea vifo vya kuuana kwa imani za kishirikina, kwa imani za kutafuta mali, vifo vya kikatili. Bado nitumie hadhara hii bado kuwaomba jamii kubadilika. Kama sasa tumeona kubadilika kutoka ng'ombe, tunauza ng'ombe, tunajenga majengo. Tubadilike kwenye kuamini kwamba utajiri wa mtu unasababishwa na mambo ya kishirikina. Ni aibu. Familia moja mnauana, mnaenda Sikonge, Tabora, Geita, popote huko mnakojua kukodi wauaji. Hili Mheshimiwa Diwani, silionei aibu kulisema kwenye kabila hili la Kisukuma. Ni jambo ambalo linachafua wilaya yetu. Ukiwakamata wale, mama aliyemzaa mtoto ameshiriki kuua, mdogo mtu ameshiriki, baba ameshiriki, panga au nini inaitwa ile ya kulia, inaitwa nini? Inaitwa nini? Lingine nje na panga, ipi ingine inatumika kuulia watu? Ndio nilikuwa sio kwamba nilikuwa sijui, nilikuwa nataka mnitajie wenyewe. Shoka. Mama anakwenda kununua, analinoa, anakabidhi, muuaji anakuja anaua, anaondoka. Unapata faida gani? Wewe hautakufa. Hili ndio jambo ambalo linanisumbua kwenye wilaya yangu. Kwa mwaka huu tu Januari mpaka leo zaidi ya vifo 6 vimetokea vya sampuli hiyo hiyo. Oh, wivu wa mapenzi. Uongo. Ukiangalia huo wivu wa mapenzi, Wasukuma nyie mnao wake wawili, watatu, wanne mpaka 20, si ndivyo? Mpaka nguvu zikiisha, si ndivyo? Kwani zinaishaga?
Haziishi ng'o. Mimi baba yangu ana miaka 94. Lakini ananiambia usishangae siku nikaleta kijukuu kidogo kidogo hapa, usikuulize hicho kimama chako hicho. Naambia baba niko tayari, wala hakuna shida, wewe endelea. Hebu tuanze acha hii tabia. Inanifedhehesha sana. Hainipi raha. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, hata kama haijatokea kwenu hapa Ibera, lakini linatokea na taarifa mnazo yanapotokea. Lakini tumie fursa hii pia kuwapongeza jeshi la polisi na baadhi ya wananchi ambao ni wema. Mmetoa ushirikiano na wahusika wote huwa tunawakamata mkononi hivi. Aliyenunuliwa, aliyeletwa kuua, aliyefanya mpango, wanaozea jela tu. Sasa wewe faida yako ni nini? Umeua ili upate mali, alafu mali zenyewe uzipate. Unafungwa jela, ukitoka ushazeeka, wenzako ng'ombe ukitoka wote ushaziuza. Inakusaidia nini? Kwa hiyo niombe nitumie fursa hii kuwaomba na kuwashauri kwamba tuache. Jeshi la polisi linafanya kazi vizuri, nawapongeza sana kwa sababu wameweza kukabiliana na haya matukio. Na katika maeneo nilikuwa naongea na RPC jana, katika maeneo ambayo nitamleta RPC azungumze na nyie ni kwenye kijiji hiki cha Ibera. Nitakuja naye RPC mzungumze naye, wala hakuna shida kwamba nyie mnalalamikia polisi au wao wana shida gani. Tunataka tumlete RPC, inawezekana kwa sababu pia ni mwanamama, mkamuelewa zaidi. Sawa sawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, ujiandae na mkutano mkubwa wa RPC hapa, mkubwa kabisa, mkubwa, yani hauna kukamata mtu. Nataka nije naye ili tuzungumze mambo ya ulinzi na usalama katika eneo letu. Tuko pamoja eh? Hiyo mbona mmenyamaza sana hiyo? Sasa mkisema wivu wa mapenzi, mpaka nikaa namwambia katibu tawala, sisi tunaruhusiwa wake wanne, mimi mpaka sasa hivi na mmoja. Sasa itabidi nitafute msukuma mmoja na mimi nioe. Sasa sawa eh? Na mimi nitakuwa na ugonjwa wa wivu wa mapenzi. Kwani DC aoe jamani? Eh? Kama ni ng'ombe 20 nashindwa kutoa, weka hata 50 nitatoa. Wewe mzee Kija angalia, sio hii bahati ikaangukia kwako. Sawa eh? Nimemwambia dasi lazima na mimi sasa hivi ni wewe Msukuma. Nione kwa nini wanakuwa na wivu wa mapenzi? Kuna nini humo? Sasa wakuu wanajua kwa nini. Sawa sawa eh? Lakini mwisho nawatakia kila la heri. Ndugu zangu wa Ibera Mafipa, mnafanya kazi nzuri, mmevuna, naamini hamsumbuliwi. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Mambo yanakwenda vizuri, si ndivyo? Sasa tafsiri ya mimi kuona mnavuna, mnauza mifugo yenu, tuone misauzi huku chini, si ndivyo eh? Tuone nyumba za maana zote, si ndivyo? Mnasikia? Tuone nyumba tu. Mimi nikimwona mtu anaekeza kwenye nyumba za kulala wageni, huyu anatusitiri sisi, kwa sababu siku tukija kukaa huku, tukiamua kulala tunalala, au mtu atatufukuza. Mzee, na mimi nitakuja kulala siku moja. Sasa nikija nimevaa kininja hivi, usiniulize wewe ni nani, kwa sababu na mambo yangu. Sawa sawa? Inawezekana nimekuja kininja ninja hapo nikaingia cha. Vijana wameshanisoma. Kwa hiyo nyie mnaojenga nyumba za kulala wageni mnafanya jambo kubwa sana. Mnatusitiri sisi wapita njia. Au unasemaje mzee? Au mpaka kadi ya kliniki, kadi ya nini, kadi ya mpaka ndoa. Si hayo hamna. Na uzuri Wasukuma wakija kuuza mpunga huko. Sema siku hizo Wasukuma hawapo. Mimi naambiwa zamani wakienda Mpanda kuuza mpunga, mzee tu anatoa ile koti hapa, linapelekwa nyumbani. Mke akiona koti la mzee anatoa nini? Mpunga, si ndivyo? Kumbe mzee anakula nao wapi? Mpanda. Siku hizi kuna hao wazee tena? Hamna, watu wamejanjaruka. Sasa hivi watu watafuta hela tu.
Kwa mzee, mimi nakupongeza kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu na kwa niaba ya serikali ya wilaya tunakutakia kila la heri. Lakini fursa bado zipo. Niwaambie fursa ambayo iko huku. Ukiamua kuweka kituo cha mafuta kidogo hapa Ilunde utapata pesa nyingi sana. Kituo tu cha mafuta utapata pesa nyingi. Kama yuko mtu hajui namna ya kutafuta hiyo fursa ya kupata kituo cha mafuta, atuone sisi serikali tutampitisha njia na atapata kituo cha mafuta. Sawa eh? Kwa sababu sisi sote tulioko hapa tunategemea usafiri. Lakini usafiri hakuna nini? Mafuta, kituo cha mafuta. Lakini bado niwaambie fursa iliyoko kwenye wilaya yetu. Mtu akiamua kujenga shule binafsi, shule ya msingi au shule ya chekechea, sisi wazazi wa siku hizi tumekuwa wavivu wa kulea watoto. Tunataka tumpeleke mtoto akalelewe huko, baadaye tuchukue jioni au mchana. Kwa bado kuna fursa hii ya kujenga shule. Kwa hiyo niwaombe kwa yule ambaye atajaliwa atuambie tu yuko tayari kujenga shule ya kwake binafsi na ataona mabadiliko makubwa. Sasa ndugu zangu, iwe hapa, iwe Inyonga, iwe popote pale, lakini fursa hizi bado zipo. Fursa ya mwisho ni sisi kujiandaa. Sawa? Mheshimiwa Rais ameleta shule mpya kabisa, si ndivyo? Itajengwa hapa kwenye kijiji hiki. Bila shaka mmeshaainisha eneo. Inaitwa shule ya mradi wa nini? Sekwepe, ya sekondari. Ya sekondari itajengwa na Januari inabidi watoto waende kule. Kwa wale ambao wanatembea umbali mrefu itakuwa biashara imeisha. Tupige makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Lakini mkumbuke tulikuwa na Rais anafanya hayo, lakini sisi wilaya tulianzisha kampeni yetu ya kuondoa shule shikizi, na nilianza kuzungumzia huku. Mtendaji wa kijiji mnaifahamu hiyo program vizuri, mtendaji wa kata. Tulikubaliana shule zote shikizi mwaka huu tuziondoe. Tunaziondoaje? Ni kuhakikisha kwamba kila aliyevuna alichokivuna anachangia maendeleo ya shule shikizi, kuziondoa. Kwa ni matumaini yangu kwamba Mheshimiwa Diwani mmeshakaa na mmeshakusanya mazao na nipo tayari kuja siku mnikabidhi yale mazao ili tuyauze. Kama mjafanya nitawashangaa sana. Kikubwa ni uaminifu. Hapa kuna shule shikizi, si ndivyo? Iko hapa?
Iko Wankanga, lakini pia iko Ibera Mafipa B.
Yes. Kwa hiyo tunataka kuondoa hizi shule shikizi zote ziishe. Kila mmoja akichangia gunia mbili, jamani. Sio issue. Tunabakia na kibarua cha kudai walimu. Sio unadai walimu, shule huna, unadai walimu, unasema una shule shikizi. Hamna shule shikizi. Kwa mtendaji, si kama nilishatoa maelekezo ya siku nyingi. Kikubwa ni uaminifu tu na kuunda kamati ambazo zitasimamia mambo haya. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mzee Kija oye. Mzee Kija oye. Mzee Jua Kali oye. Baada ya maneno hayo marefu, nawatakia kila la heri. Mwenyezi Mungu awabariki. Na mwenyekiti wa wafugaji, nipo tayari unipeleke kwa wafugaji wote ili kuona maendeleo yao. Lakini mnajua jana bajeti ya serikali imesomwa, mmesikia mapendekezo ya serikali juu ya wafugaji. Serikali imependekeza kuona mfuko mmoja wa wafugaji ambao utasimamiwa kati ya halmashauri na chama cha wafugaji. Nimeona pale wazee wamevaa nguo nzuri kabisa kutoka chama cha wafugaji. Hebu simameni wazee. Au sio wenyewe hao? Tuwe na mfuko wa pamoja ambao tukisema tunataka dawa, tunajua dawa zinauzwa wapi. Tunataka rambo, rambo linakaa wapi? Tunataka ile nini ya kukishia ng'ombe inaitwa nini ile? Josho. Josho tunajengaje? Huwezi kuwa na ng'ombe 2000, ng'ombe 500 usio na uwezo wa kutengeneza josho. Kwa hiyo ni mpango mzuri wa serikali. Kama waheshimiwa wabunge wataupitisha mpango huu, sisi tutakuwa machampion wa kwanza kulianzisha jambo hili. Na tutashirikiana na nyinyi kuhakikisha kwamba mfuko unafanyaje? Unaanzishwa. Baada ya maneno hayo, nawatakia kila La heri Mheshimiwa Diwani, na Mungu awabariki. Asante sana.
Mbele tafadhali. Mheshimiwa mgeni rasmi, Wanaigela Mafipa kama Wanailunde, tuna imani tumeyapokea kwa mikono miwili na tutayafanyia kazi. Wale wenye moyo wa kuwekeza tuige mfano wa mzee wetu mzee Jua Kali ili tuweze kuibadilisha kata yetu ya Ilunde. Tukio linalofuata, ndugu mgeni rasmi, ni uzinduzi wa jengo letu la wageni. Kwa hiyo niombe mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa tuweze kuinuka na kuelekea kwenye eneo la tukio ili tuweze kukamilisha tukio letu ambalo limetukutanisha hapa pamoja na wananchi wengine, lakini sio lazima tuende wote, wengine tunaweza tukaendelea kubaki kwa sababu sherehe bado, ndo kwanza tumeanza.
Fungeni huko mlango. Nani?
Nyumba hii ya kulala wageni imezinduliwa na Mheshimiwa Alhaji Majidi Mwanga, mkuu wa wilaya ya Mlele, leo tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2024.
Nyumbani kwao wamezidia ukali, nifanye nini ili wapate tulia? Nachoka kabisa. Najuta likinda langu lenye rangi ya chungwa, maringo yake na mwendo vinanichosha, nachoka kabisa. Kinachonishinda nyumbani kwao wamezidia ukali, nifanye nini ili wapate tulia? Nachoka kabisa. Najuta likinda langu lenye rangi ya chungwa, maringo yake na mwendo vinanichosha, nachoka kabisa. Kinachonishinda nyumbani kwao wamezidia ukali, nifanye nini ili wapate tulia? Nachoka kabisa. Usivunje ahadi,
Taona.
Sikia maneno, sikia mbuta, sikia maneno, sikia mbuta, maneno, maneno, maneno ya Serengeti, maneno, maneno, maneno ya Serengeti. Sikia maneno, sikia mbuta, sikia maneno, sikia mbuta, maneno, maneno, maneno ya Serengeti, maneno, maneno, maneno ya Serengeti. Yeah, yeah, yeah. Whoa, whoa, whoa. Yeah, yeah, yeah. Whoa, whoa, whoa. Yeah, yeah, yeah. Whoa, whoa, whoa. Chukua, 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 chukua yote yako. Chukua, chukua, chukua yote yako. Chukua, chukua, chukua yote yako. Chukua Serengeti, chukua, chukua yote yako. Chukua Serengeti, chukua, chukua yote yako. Vigelegele ndiyo furaha jamani, tanua ngoma ni kushangilia jamani, chereko chereko na mayowe jamani, kofi mengi na vibwebwe jamani, ndiyo furaha kutokea Westeni kwa wingi, kwa wingi, njoo uone furaha. Vigelegele ndiyo furaha jamani, tanua ngoma ni kushangilia jamani, matekuliko na mayowe jamani, makofi mengi na vibwebwe jamani, ndiyo furaha kutokea Westeni kwa wingi, kwa wingi, njoo uone furaha. Saboso. Chukua, chukua, chukua yote yako. Chukua,